Ukurasa 363, tumwabudu Mungu wetu. Ukurasa wa 363. Wapendwa washarika, naomba tusimame sisi wote. Simamie Bwana pale ulipo, simama katika uwepo wa Bwana kwa furaha na amani. Simama, ukurasa wa 363. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Na tuombe. Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na kuwajalia watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo uwapokee wawe katika umoja wa jamaa ya Kikristo, wadumu katika imani, uwaokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikia ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Wapendwa washarika, na tukae. Na tunaendelea sasa na liturujia ile ukurasa ule ule wa 363. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Nami tazama, nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivi alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Nami ninawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wetu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mjibu kwa kukiri imani ile ya mitume. Naomba wakati wazazi na walezi hawa na wadhamini wanapokiri imani hii ya mitume, na sisi washarika wote tusimame. Ni nafasi yetu ya kusema imani ile ya mitume kwa pamoja. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Wazazi na wadhamini, na mjibu. Nawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo, wazazi na wadhamini, kwa pamoja na kwa sauti kuu.
Namkataa shetani na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Asante. Je, wazazi na wadhamini, naahidi mbele ya mtaa huu wa Kwembe kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa, wazazi na wadhamini? Wapendwa washarika, naomba msimame.
Nyinyi washarika na wageni wetu mliotufikia katika mtaa wetu wa Kwembe, wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hao na watoto wengine wote katika mtaa wetu huu wa Kwembe, katika usharika wetu au mtaa huu wa Kwembe, wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Washarika wote kwa ujumla, na tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwako mwana wako katika mto Yordani, akawa mmoja wapo na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyomo katika watoto hawa wazikwe, mtu mpya aonekane. Twakusihi washarika, tunaombea watoto hawa, uwape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili. Twakusihi washarika, umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako. Twakusihi kwa rehema yako, twakusihi sharika. Amen. Asante sana washarika, na mkae sasa, tendo la ubatizo linaendelea. Na
Geukeni mioyo, geukeni, watatu kwenye kiburi, watatu kwenye kiburi. Shoka lipo shindani, shoka
Uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tunakushukuru kwa moyo, Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wako Mtakatifu, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliyopokea leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwatakase katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni wape fungu lao mbinguni uliloahidi pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa pamoja sisi wote tuseme yale maneno yaliyoandikwa kwa wino mzito. Kwa pamoja tuko ukurasa wa 366. Baba yetu wa mbinguni, sisi wote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii kwa neno lake la uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa washirika, na mkae na nyinyi wapendwa watakatifu wa kanisani, nenda kakae na mtoto wako na Mungu awabariki, mfikirie kufunga ndoa. Sawa wapendwa, wale waliofunga ndoa takatifu kanisani, agano la Bwana kanisani, wasogee hapa, wasogee mbele, wachukue mtoto wao, baba mzazi na mama mzazi na watoto wao, mkae katika pea ili mpate baraka za Mungu. Wazazi, mke na mume na mtoto wao, mke na mume na mtoto wao. Amen. Ewe Mungu, tunakuomba uwalinde wazazi na watoto wao wawe na nguvu za kimwili na kiroho. Wajaze wazazi Roho wako Mtakatifu, wapate kuwalea watoto wao kwa upendo, ili wakujue wewe Mungu, wakutii, wawe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen. Pigeni magoti sasa hapo kwa pea, mke mume, mke mume. Mungu mwenye enzi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Mungu mwenye enzi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Mungu mwenye enzi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Mungu mwenye enzi, wewe uko peke yako, mume wako kasafiri au yuko nyumbani amelala? Amen. Mungu akubariki, akulinde, akutunze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu mwenye enzi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Asante sana. Wageukeni washarika, wageukeni.